Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, kumekuwa na taarifa nyingi sana bwana baada ya kuachwa kwa Kelvin John Mbape, tunamuita hivyo sisi.
John.
Na mambo yameenda mbali sana, kila wanaharakati na wacheza mpira wamekuwa na mambo ya. Kumbuka kocha alisema hadharani, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Amrouche alipoulizwa akasema kwamba haka katoto bwana kana kiburi. Haka katoto kanajua boli lakini kameanza kiburi kiburi. Katoto kanajua ngozi lakini sasa kameanza kujisikia mjini hapo. Naona mbele ya watu. Amrouche alisema hivyo. Lakini kama kweli ni kiburi.
Moja kati ya eneo ambalo tumekuwa na shida hasa kwa baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuona kwamba wamefikia mafanikio ambayo ni makubwa zaidi ni kwenye eneo la kiburi ama kutokuwa watiifu wa nidhamu ama kutoweza kumtii kile ambacho mwalimu anachokihitaji. Lakini kuja ukiangalia kwa umri ambao wanao, Kelvin John ni kijana ambaye kwanza anahitaji misingi ya maadili, lakini pia bado anahitaji kuendelea kujenga katika misingi ya maadili na kuendelea kuwaheshimu hata watu ambao ni wakubwa, haijalishi kwamba yeye ana kipato kikubwa ama hana kipato kikubwa. Kwa sababu gani? Unapokuwa na utovu wa nidhamu, kwa sababu kumbuka, huu utovu wa nidhamu sio kwamba tu kwa kuwa anafanyia Watanzania, lakini kuna siku ataifanyia hata klabu yake ambayo sasa hivi yuko anaitumikia. Sasa ukianza kuonyesha utovu wa nidhamu, wenzako hawazingatiagi. Unajua utofauti wa sisi Tanzania na wenzetu ni kwamba haijalishi kwamba wewe una kiwango kikubwa kiasi gani, wanakutimua tu. Yani haijalishi kwamba wewe una matokeo makubwa kiasi gani ndani ya klabu, wenzako wanafanya utovu wa nidhamu, wanakutimua. Kwa hiyo Kelvin John kuna kitu ambacho anahitaji aendelee kujenga katika misingi ya kuendelea kuamini na kuendelea kuheshimu. Haijalishi ni mkubwa ama ni mdogo, haijalishi ana mshahara mdogo ama ni mkubwa, haijalishi yeye amecheza soka la kulipwa nje ya Tanzania na mtu ambaye anachezea Tanzania. Lakini katika swala la baadhi ya wachambuzi, baadhi ya wanasoka na baadhi ya wapenzi wa Kelvin John wakianza kulaumu kwamba kwa nini hajawa sehemu ya kikosi cha timu ya Tanzania Taifa Stars. Sawa, of course ni kijana na ndo ambaye tunategemea kwamba kwa siku zijazo baada ya kuweza kustaafu akina Mbwana Samatta, wakina John Raphael Bocco, wakina Simon Habigood Msuva, huenda wao ndo wakawa warithi sasa. Lakini kuitwa katika kikosi cha timu ya Tanzania Taifa Stars, kumbuka yeye ni coach Amrouche, lakini ana timu ambayo inamzunguka. Kwa hiyo jukumu la kwenda linategemea kwamba amemshawishi kwa namna gani. Yaani unaweza kuwa nje ya Tanzania, katika kikosi chako ambacho unachocheza unapewa nafasi ya kucheza na umeweza kushawishi kwa namna gani kocha, kwa sababu kumbuka haya majina yaitangazwa hata kabla ya kuanza kwa mchujo. Kwa hiyo mpaka kutangazwa yale majina 53 ya kipindi kile na mpaka kufikia majina sio 30, maana yake ni kwamba kulikuwa na mchujo kutoka 53 mpaka watu 30, si watu 28.
30.
Maana yake kulikuwa na mchujo. Kwa hiyo ifikie sehemu tuanze kuheshimu maamuzi ya kocha.